Yaani haziko sawa kabisa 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 kabisa, haziko sawa. Yaani ziangaliwe kwa upya.
Mm.
Yaani wanatakiwa muone huruma hata mama yetu kipenzi.
Okay.
Mama ana lengo zuri sana la vijana wake kwenye sanaa, kwenye kila sekta ya michezo ya nini ya nini.
Yeah. Yeah.
Lakini hili mama litakuja kumtia doa kutokana na ile watu waliokuwa pembeni kwenye hizo sekta wanaharibu, wanafanya fanya ili mradi wanafanya.
Okay.
Sawa, wanamuona labda mama yuko busy na vitu vingine, kumbe hajui pia mama naye ana akili yake, anavitazama vitu vingine.
Mm.
Sasa hao walikopo huku wanaharibu. Yaani wanaharibu kwa sababu kama mimi nishakuwa discouraged, nishavunjika moyo.
Mm.
Na mimi kijana ambaye nimejiajiri, nimeanzisha bendi yangu, nimepambana ndani ya miaka 5. Huyo unayemuona wao bora kwao sasa hivi, huyo mzee hakuwepo, alikuwa ameenda kukulia misikitini.
Mm. Mm.
Sisi tukabaki sisi tunaopigania mziki umesimama hapo uliposimama. Leo unakujaje kusema eti Amigo umjui au bendi yangu mimi huijui?
Ndio. Mm.
Eh? Basi sawa, okay, umenikansel kote. Hata kwenye mwimbaji bora wa muziki wa taarabu unashindwa kuniingiza. Serious?
Mm.
Serious kweli kabisa, serious. Yaani unakaa yani kabisa Amigo.
Lakini mzee wako yule.
Nani?
Huyo huyo mzee aliyekuwa anasema kakucancel.
Na jina lake si ndo lilivyo? Kwa ni mzee kweli.
Mm.
Sasa unajua yani hivi vitu haviendani kabisa. Yaani sijajua vigezo vipi vimetumika. Sijajua kwa nini mimi. Na hii ni mimi tu. Lakini nikashangaa hapo hapo katika kategoria ya waimbaji bora.
Mm.
Kuna Omari Tego, kuna Abdul Misambano, kuna mtu kama Makiu, wapo kina Isa Kamongo, kina Hashim Saidi.
Yupo. Yupo. Ndio. Wapo.
Why umweke Mwinyi Mkuu na mzee? Mwinyi Mkuu hana ile impact.
Maybe hawakupeleka kazi wale.
Ile impact. Unajua kwenye uimbaji bora huwezi kusema lazima msanii awe ametoa nyimbo.
Mm.
Na hao watu walikuwa kwenye cabinet ya kuchagua hizi sijui bendi za taarabu na naamini pia watangazaji walishirikishwa, ina maana nao hawakuwepo, ina maana hawanijui. Na wakati washanitumia sana kwenye matamasha yao, kwa sababu wakati huo alienda kulia misikitini hayupo.
Mm.
Mimi ndo nilikuwa natumika sana kwenye event zote unazozijua za maredio, ma TV kwa wanamuziki wa taarabu.
Mm.
Nilikuwa natumika sana mimi. Sana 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 mpaka ilifikia hatua sasa nikaona watu watanichoka kila show, lakini Mwenyezi Mungu akikupa kitu kashakupa. Nikawa sichoki, ndo kwanza watu wanatamani Amigo hapa perform tena.
Mm.
You see, sasa leo hii unakuja kufanya hizi tuzo eti mtu kama mimi uniweki kwa sababu ya chuki tu.
Okay. Sasa Amigo.
Chuki tu na uoga, kwa sababu huo ni chuki na uoga. Mimi wananiogopa.
Mm.